Akaleta mafundisho yanayoharibu kanisa, yanayosumbua hadi leo, yanayosumbua hadi leo.
Kostantino,
Kostantino, Kostantino alijiingiza kwenye imani ya Wasabato, akajifanya ameongoka, kumbe ni hila. Akaleta mafundisho yanayoharibu kanisa, yanayosumbua hadi leo, yanayosumbua hadi leo.
Mwaka 313 Rumi ilijiingiza kanisani, ikaleta ibada ya sanamu ambayo ni miungu ya Kirumi. Ilibatiza miungu yao na kuipa majina ya watakatifu, mingine Yohana Andrea, mingine Maria naye Yusufu. Mwaka 313 Rumi ilijiingiza kanisani, ikaleta ibada ya sanamu ambayo ni miungu ya Kirumi. Ilibatiza miungu yao na kuipa majina ya watakatifu, mingine Yohana Andrea, mingine Maria naye Yusufu.
Kostantino,
Kostantino, Kostantino alijiingiza kwenye imani ya Wasabato, akajifanya ameongoka, kumbe ni hila. Akaleta mafundisho yanayoharibu kanisa, yanayosumbua hadi leo, yanayosumbua hadi leo.
Kostantino,
Kostantino, Kostantino alijiingiza kwenye imani ya Wasabato, akajifanya ameongoka, kumbe ni hila. Akaleta mafundisho yanayoharibu kanisa, yanayosumbua hadi leo, yanayosumbua hadi leo.
Ibada ya sanamu na Jumapili vyote ni kazi ya Rumi ya kipagani. Kanisa liliposhusha hadhi yake kwa kuungana na upagani, hivyo ndivyo ilivyo hata sasa, Ukristo umeungana na upagani. Ndiyo muungano wa makanisa ambayo ni sanamu ya mnyama. Ibada ya sanamu na Jumapili vyote ni kazi ya Rumi ya kipagani. Kanisa liliposhusha hadhi yake kwa kuungana na upagani, hivyo ndivyo ilivyo hata sasa, Ukristo umeungana na upagani. Ndiyo muungano wa makanisa ambayo ni sanamu ya mnyama.
Kostantino,
Kostantino, Kostantino alijiingiza kwenye imani ya Wasabato, akajifanya ameongoka, kumbe ni hila. Akaleta mafundisho yanayoharibu kanisa, yanayosumbua hadi leo, yanayosumbua hadi leo.
Kostantino,
Kostantino, Kostantino alijiingiza kwenye imani ya Wasabato, akajifanya ameongoka, kumbe ni hila. Akaleta mafundisho yanayoharibu kanisa,
313 Kostantino alikuwa adui wa Kristo. Aliwaua wote waliokataa kuabudu miungu ya Kirumi. Lakini kadri alivyowaua ndivyo walivyoongezeka. Na hivyo Kostantino aliamua kubadili mbinu ya vita, akaingia katika mafundisho. Na hivyo alifaulu sana kuliko alipokuwa akiua na kutesa. Ambapo mnamo mwaka 313 Kostantino alijiingiza katika kanisa la Kikristo kwa hila, baada ya Wakristo kushusha viwango vya Ukristo. Madhara yaliyoletwa na Kostantino ni haya. Moja, ni msalaba. Ndugu mpendwa, mahali popote utakapokuta msalaba wa mchoro au wa mti, elewa kuwa mahali hapo ni mahali hatari sana. Maana tangu zamani msalaba ulitumika kuwanyongea watu. Lakini je, msalaba ni nini? Mathayo sura ya 16 aya ile ya 24 anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Lakini ndugu mpendwa, imekuwa kinyume cha neno la Mungu. Ikiwa msalaba ni mti au mchoro, unapaswa uubebe na siyo kuyatwisha majengo au makaburi. Ndugu mpendwa, msalaba siyo mti wala mchoro. Msalaba ni mateso, dhiki na kujinyima. Hayo ndiyo Kristo aliagiza watu wayabebe waende nayo kwake. Ndugu mpendwa, Kostantino hakuishia hapo. Mnamo mwaka huo huo 313 alitangaza kuwa Jumapili watu wasifanye kazi, wakumbuke ufufuo, wapumzike kama ilivyo Sabato. Ndugu mpendwa, mafundisho haya yote ya uongo yalikubaliwa kuwa sehemu ya Ukristo baada ya Wakristo kushusha viwango vya Ukristo ili kupatana na upagani. Ndivyo ilivyo hata sasa. Watu wamekuwa wakionywa juu ya kuwa na imani kali, wakitakiwa kuwa na imani butu ili waungane na upagani. Na sasa yametimia. Ukristo umeungana na upagani, ndiyo muungano wa makanisa, yaani WCC. Ndugu mpendwa, ikiwa upo miongoni mwa imani hizi zenye misalaba, sanamu za michoro, yaani picha inayodaiwa kuwa ni ya Yesu, inakupasa utoke bila kuchelewa, ujiunge na watu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amina.